Sallallahu alayhi wasallam ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma najjina minan nar ya rabbal alamin. Akhawat wal ummahat karimat, leo kwa bahati nzuri na kadari ya Allah tabaraka wa taala tuko siku ya ngapi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Siku ya 10 na haya, tushagawanya sasa, tushagawanya nusu kwa nusu. Na kawaida tukimaliza nusu ya kwanza, nusu ya pili usiulize, usiulize kabisa. Ni kama siku mbili tatu twasikia basi tena Ramadhani ishatuondokea. Wallahu almusta'an. Allah tuafikie kila la kheri na tupate husnul khatima ya rabbal alamin. Tuendelea na kitabu chetu Umdatul Mar'a, tegemeo la mwanamke wa Kiislamu katika mafundisho ya sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahi, kitab badi, kitab nafi, kitab mufida, kitabu chenye faida nyingi sana. Leo tuingia fil hadithi as-60, hadithi nambari 60 katika hadithi 100 alizokusanya huyu mwanachuoni hafidhahullahu taala. Unwani wa hadithi ya 60 yasema: kullama zada imanuki bi anna ma qaddarahu Allahu laki satunalinahu itma'anna qalbuki wartahat nafsuki wa alat albashashatu ala wajhiki. Kullama zada imanuki. Haya jamaa, leo tuko mbali. Ngine nafikiria sijui itakuwaje, itakuwa tu vile alivyopanga Allah tabaraka wa taala. Tuweni na imani. Kila inapozidi imani yako wewe mama wa Kiislamu, kila inapozidi imani yako, bi anna ma qaddarahu Allahu lak, kwamba lile alilokupangia Allah tabaraka wa taala kwako wewe, satunalinahu, utalipata. Satunalinahu, utalipata. Kila imani yako ikikwambia lile ambalo ameniandikia Allah na amenipangia amenikadiria nitalipata tu, ikiwa na imani hiyo, itma'anna kalbuki, moyo wako utatulia, moyo wako utatulia, huwezi kubabaika kwa sababu wajua lile uliandikiwa hutolikosa. Wartahat nafsuki, na nafsi yako itakuwa katika raha, yani itapumzika, itakuwa haina wasiwasi, itakuwa nafsu fi raha, itakuwa ina raha na hutokuwa na kero. Wa alatil bashashatu, na itadhihiri bashasha na tabasamu, ala wajhiki, katika uso wako. Wa alat ay wa dhaharat, itadhihiri iwe wazi bashasha katika wajhuki, katika wajhiki, katika uso wako. Yani lile ambalo Allah tabaraka wa taala amekuandikia ni hilo hilo, usibabaike kwa sababu ya matokeo yanayotokea hapa na pale. Hadithi iliyokuja katika masala haya ni hadithi muttafaqun alayhi, hadithi adhim jiddan, na qaida katika kawaid, msingi katika misingi ya kina mama wa Kiislamu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yahillu limra'atin tas'alu talaqa ukhtiha litastafrigha sahfataha fa innama laha ma qaddara laha. Hadith muttafaqun alayhi, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kupitia hadithi hii ya Abu Huraira, la yahillu limra'atin, si halali kwa mwanamke wa Kiislamu, si halali tena, si halali tena, si halali, si halali kwa mwanamke wa Kiislamu, tasalu talaka ukhtiha, aombe ukhti yake, mwenzake, dadake apate talaka, aachwe. Si halali kabisa. Anayefanya hivyo basi anapata madhambi. Kwa nini afanya hivyo? Litastafrigha sahfataha, ili aweze kujiridhisha yeye, yani nafasi ile aichukue yeye, aichukue yeye, ajiridhishe yeye. Asifanye hivyo. Kwa nini? Fa innama laha, kwani huyo mwanamke ana nini? Ana ma kudira laha, yale ambayo Allah tabaraka wa taala amempangia, amemkadiria, amemwandikia katika maisha yake. Kwa hivyo ni muhimu sana, si halali kwa mwanamke wa Kiislamu tasalu, kuomba na kutaka talaka ukhtiha, dada yake aachwe, dada yake apewe talaka, Muislamu mwenzake, mwanamke mwenzake apewe talaka. Litastafrigha safhataha, ili ajiridhishe yeye mwenyewe nafsi yake, apatilize yani ile nafasi aichukue yeye. Fa inna ma laha ma qaddara laha, kwani mwanamke atakajue yale yale aliyoandikiwa, aliyopangiwa, kadari ya Allah tabaraka wa taala ni ile ile. Haya mambo ni kweli au si kweli? Kuna baadhi ya wanawake basi kwa sababu yani ameona udhaifu mahala fulani, dhaifu mahala fulani, ataka yule dadake na Muislamu mwenzake aachwe ili yeye akaichukue nafasi ile, au amwambie jua yule mume, hakuna kuwezaye katika subra, waishi na mwanamke yule, subhanallah, wewe waridhia ule uchafu alionao mwanamke mchafu. Mimi na dadangu alhamdulillah msafi kabisa, hata hapigi mswaki siku zote, yeye meno yake masafi Lakini mimi ukitaka kwamba umchukue umuoe awe ni mkeo, mwache hilo jimama jichafu liende zake. Alafu subhanallah, ima ajitakie yeye, yeye achukue ile nafasi, au amtakie ndugu yake au rafiki yake au mtu wake wa karibu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hilo jambo si halali kwa mwanamke, si halali kwa mwanamke wa Kiislamu. Wewe wataka ile nafasi, mwambie basi mwenzangu abaki pale pale na mimi niwe wa pili. Tuko jamaa? Sio ubinafsi wataka kuingia wewe, yule wa kwanza aondoke. Tena waja na vishindo na hujui atakushinda au maanake vishindo saa nyingine hushindwa. Vishindo ulivyokuja navyo ukajiona wewe ndio kufika, wewe ndio wajulia, hujui huyu mwenzako ameona mangapi. Mara ngapi twasikia mtu asema, hata yule mwenzangu wallahi alikuwa na subra miaka 5, mimi wiki simalizi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulidhani mambo ni rahisi, sasa wewe ukaona kwamba ndio ushapatiliza. Subhanallah, jambo hili ni haramu kwa mtu kuomba kwamba dadake aachwe na yeye nafasi ile aichukue, ajiridhishe yeye, ima achukue au ampe mwenzake, kama ni dadake, kama ni jirani au rafiki yake. Min alfawaid almutaalliqa bimawdhu'i alhadith, katika faida zinazofungamana na maudhui ya hadithi hii, yahrumu ala almar'ati, ni haramu kwa mwanamke wa Kiislamu, an tashtarita ala rajul, eti aweke sharti kwa mwanamume, idha arada zawaja minha, yule mume akitaka kumuoa amwambie ayutallika zawjataha alula, ayutallika zawjatahu alula, Mwache basi huyu mke wako wa kwanza, mwache. Tena huyu mshukuru anayesema mwache huyu mke wako wa kwanza. Mwingine hata hamuiti mwanamke, mwache huyu mjinga wako, mwache huyu mshenzi wako huyo. Mimi siwezi kukaa na yule mtu mahala pamoja kabisa. La haula la quwwata illa billah. Wa kama tadinu tudanu wal jazao min jinsi al amal wa tit for tat. Naposema hivyo, na wewe utakaa siku mbili tatu pia utakuwa wa kawaida, na mume ni huyo huyo kama alivyofikiria akaja kwako, huyo huyo atafikiria ende mahala, na wewe siku hiyo utaona labda huyu mwingine atakayekuja asema, hatosema muache, asema huyu mfunge jela kabisa, mwambie amekuibia, au muue. Na mume naye ndio huyo, akisikia yeye wataka kumuoa huyu, kama hana akili basi aona basi ashafundishwa jambo la muhimu. Kwa hivyo hadithi hii yatufundisha dada zangu na mama zangu kwamba hilo jambo si la halali, na mwanamke wa Kiislamu hatakiwi awe na ubinafsi. Wewe wajua huyu mume ana mke, sasa wewe unapotaka kwenda pale, kwa nini umharibie mwenzako riziki yake? Kwa nini umharibie nyumba yake na ndoa yake, watoto wake wapate shida, eti uingie wewe? Kwa nini? Haifai namna hiyo. Wataka kuingia basi ingia kwa amani. Na pia tuongeza jamani, kama unaenda mahala wewe ni wa pili, usiende na vishindo. Usiende na nini? Na vishindo. Ujionyeshe kwamba wewe ndio wewe na yule mwingine si mtu. Basi hata hukununuliwa nyama, wewe huchukua karatasi ya nailo na ukaichoma ikatoka harufu ya nyama ili mwenzako akasirike tu. Au ukamfungia maleso yaliyo na nini na mashambulizi yameandikwa, wa kwanza ni fala, leso ziko hizo, wa kwanza ni nani? Fala. Sasa mwenzako akiangalia njifungia mimi leso, wa kwanza ni fala, atafurahi. Tena saa nyingine wallah, wale wa kwanza huwa wana moyo msafi, aona basi imekuwa ni kadari ya Allah. Lakini huyu sasa, huyu anayekuja upya huyu, subhanallah, wala haula wala quwata illa billahi al-ali al-azim. Hii hadithi ni tarbia kubwa sana, malezi ya kuonyesha kwamba mtu ataka aridhie kwa kadhaa na kadar. Hii ni faida. Hadha alhadith, hadithi hii aslun fi tarbia, ni asili katika malezi ya Kiislamu, ala ridha bil qadha'i wal qadar, kwamba Waislamu sisi wanaume na wanawake turidhie qadha ya Allah na kadari ya Allah tabaraka wa taala, wa khasatan fima yataallaqu bil arzak, hasa zile riziki ambazo Allah tabaraka wa taala ametugawia. Wazawaju minar riziki, na kuoa ni katika nini? Riziki. Mtu akipata mume, riziki yake si riziki yake, riziki yake. Ndio tu tusema ampata khairi, amepata khairi. Kwa hivyo ridhia kwa roho safi, ingawa kimaumbile saa nyingine ni zito, lakini sema alhamdulillah ala kulli hal, shukuru Allah tabaraka wa taala, na labda itakuwa kwako ni jambo ambalo litakuwa na faida. Alhadith wadhih wala ghairu wadhih? Wadhih. Iko sawa jamaa? Mwanamke hafai kufanyaje? Kuweka sharti akitaka kuolewa, amwambie yule mume aliyekuja kumposa, ikiwa wataka hilo kunioa, fanya nini? Mwache mke wako wa kwanza. Yafaa hiyo? Na wewe fikiria, ingelikuwa mtu na wewe akwambia hivyo ungeonaje? Hasidi si hasidi? Kwa hivyo kuanzia leo hasidi ukome, uhasidi ufanye nini? Ukome inshallah, na tuwe na roho safi. Ni riziki Allah tabaraka wa taala amekuandikia. Tayib, alhadithu 61, hadithi ya 61, almuwafaqatu ala zawji haqqu kiflihi laki alislam, haqqun kafalahu laki alislamu. Almuwafaqatu ala zawji, makubaliano na mume. Makubaliano na nini? Na mume, yani ukapata kwamba wewe umekubaliana na mume fulani katika masala ya ndoa. Hawa watoto wetu na akhawati ambao Allah anawaletea kheri katika maisha yao. Ukipata muwafaka kwamba mume ashafiki na wewe umemkubali, umempenda, bas ni haki hiyo, ni haki. Na kafalahu laki lislam, Uislamu umekudhamini. Uislamu umefanyaje? Umekudhamini kupata mume. Wangapi ambao hawapata waume jamaa? Wako au hakuna? Hawaulizwi la kheri wala la shari. Na kija mume ni mume, subhanallah, jina tu kwamba ni mume, lakini mlevi, tayari kusala, mtu mkora mkora, jambazi, ndio anaokuja. Mtu wa kheri hutomuona ambaye waona kwamba utaweza kuishi naye. Kwa hivyo ukapata mtu ambaye anashikamana na dini yake, shukuru Allah tabaraka wa taala, hususan masiku kama haya tulionayo. Kwa hivyo almuwafaqa, makubaliano ala zauji, na mume wako katika jambo la kuoana, haqqun, hiyo ni haki. Kafalahu laki lislam, Uislamu umekudhamini wewe. Vile vile hadithi muttafaqun alayhi kama ile iliyopita kupitia kwa yule yule sahaba Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la tunkahu al-ayyimu hatta tusta'mara wala tunkahu al-bikru hatta tusta'dhan. Qalu ya Rasul Allah wa kayfa idhnuha? Qala an taskuta. Qala an taskuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tunkahul ayyim, haolei mwanamke mke mkuu. Mke, nafikiri tunajua maana ya mke mkuu, sio yule ambaye aliwahi kuingia katika nikah, aliwahi kuingia katika nikah lakini haikuwa riziki, akaachana na ile nikah. Sasa nkuja mume mwingine, kheri ya pili, haolewi mpaka tustamar, ashauriwe, yani wakubali hukubali, na atoe neno lake, ndio niko radhi, nimekubali ndoa hiyo na posa hiyo. Aseme yeye mwenyewe, aonyeshe kwamba amekubali kwa kusema na kukubali mbele za watu, kwa sababu ni mke mkuu, ajua mambo ya ndoa, ashapitia, ashaona mambo namna yalivyo. Kwa hivyo yeye mwenyewe aseme ndio huyu sawa, au asema huyu mimi simtaki. Hii ndio maana yake. Wala tunkahul bikr, lakini mwanamke ambaye ni mwana mwali, haolewi hatta tustadhana, mpaka atakwe ruhusa. Naam, aambiwe mathalan Halima, unkubali huyu Swalehe, namna hiyo. Aambiwe na Mariam, unkubali huyu Abdallah. Tuko jamaa? Sasa mwanamke gani huyu? Ni mwanamke mwanamwali ambaye huitwa bikra. Qalu, masahaba akamwambia Mtume sallam, huyu mtoto mdogo huyu vipi idhini yake? Na yeye anaona haya, anaona haya. Maneno haya Mtume sallam akiyasema, umma wa Kiislamu una tarbia, malezi na una haya. Watoto wa kike wana nini? Ni vigumu sana mtoto wa kike kutoa sauti, unkubali huyu mme. Subhanallah, namna gani wewe? Ni kwamba hajapata nini? Malezi. Mtoto wa kike kama ndiyo ndoa yake ya kwanza, huwa hata hatoi sauti, hatoi sauti. Naam, isipokuwa kama hataki, ndio asema atatingisha kichwa, au aonyeshe mabega, lakini unkubali, hana adabu huyu. Masikia watoto wetu, hana adabu. Zama za Mtume sasa, lakini zama hizi hujamuuliza ndiye akwambia ukuja kuniuliza, nishakubali kabla hujaniuliza. Zama tulizo nazo, kwa sababu qalla alhayau, haya imekuwa ni haba sana, hakuna tena haya zama hizi, kwa sababu sisi wazazi malezi yetu yamekuwa hali ya chini, yamedorora zaidi. Kwa hivyo Mtume sallam Alipoambia masahaba kwamba watoto wanawali, wasichana wadogo wakitaka kuolewa watakwe ruhusa, masahaba wenyewe walishangaa, watoto wetu wa Kiislamu hata ukiwataka ruhusa, hata kama wamekubali hawatosema. Wetu watasema, hawasemi? Nasema tena, ndiye hajakwambia kuna mgeni atakuja hapo, muona wapi? Natoka skuli, alikuwa ameni time, alikuwa sasa wewe watoka shule alafu atakusema waja kusema atakuolewa, wewe watoka shule. Subhanallah, ya nini hizo pesa kuharibu? Hii ni kuwaste yani pesa za mzazi. Jamani, watoto wetu, jamani, hawa wazazi wanakwenda mbio, mambo ya shule, mambo ya madrasa, tuonyesheni moyo pia. Kila siku madrasa hapa na sehemu nyingine na maskuli, watu huambwa wazazi hawawajibiki, wazazi. Saa nyingine tutakatubadilisha sasa kwamba wazazi wengi kwa hakika wanawajibika, lakini watoto hawawapi moyo. Yani madrasa uleta mtoto wako hakupi moyo kabisa. Kila zikifanywa hafla kama hapa, watoto wakienda huoni mtoto wako anketi pale na wampa shilingi 50 ya break au shilingi 20, na kila siku humuone hata mtoto wako. Watoto wakipewa zawadi, wako kila siku hapewi zawadi. Basi hata kama hakupata zawadi, lakini akuletee matokeo ya report ambayo afadhali ukiangalia kumbe kuna kitu anachokwenda kufanya kule madrasa, sio? Lakini mtoto siku zote subhanallah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema mwanamwali anatakiwa ruhusa, aombe ruhusa na idhn, masahaba alishangaa, hatuzungumza mwanamwali hata tukamuuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ruhusa yake na idhini yake antaskuta, afanyeje? Anyamaze. Akiulizwa, Zainab, umemkubali huyu sombwana? Tuko pamoja? Anyamaze, anyamaze kimwa, anyamaze. Utajua huyo amfanyaje? Amekubali. Utajua huyo amekubali. Siku moja nimeenda kuozesha mtoto miaka 16. Mwenyewe nina hofu kwamba ikija kujulikana under age kiserikali makosa. Mtoto mdogo huyu kasema, maskini mtoto mdogo, nikienda kuchukua ruhusa kumuuliza tu fulani ametaka kukuoa, nimekuja kuchukua ruhusa. Jana mwenyewe nilishangaa, niliona haya wallahi, stahyait ajab kabisa watoto wetu. Kwa hivyo mweni watoto wa heshima, watoto wa heshima. Thanian, maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yajulisha kwamba mtoto wa kike ikiwa hana jambo la kumshughulisha la lazima, aolewe mapema, aolewe. Tuache kuacha watoto mpaka wafike 30 huko 35 bado mtoto yuko tu mpaka amepevuka we. Salafu saleh, masahaba na sahabiyat wakiwemo ummahatul mu'minin, ala sabili mithal Aisha ummi almu'minin radhiyallahu ta'ala anha, aliolewa akiwa na miaka mingapi mama Aisha? Miaka 9. Hebu niambieni, tangu uzaliwe ulisikia wapi haya? Hapa Bakarani na mwandoni yake na sunlight yake na bamburi yao, ulisikia wapi? Wapi ulisikia? Kwa hivyo sisi kama Waislamu, labda mtoto hata kusoma hataki, shule mfanya bidii hataki, madrasa pia hataki. Badala mtoto aharibike ana miaka 10, 11, fanya nini? Muozeshi. Tafuta kijana, mwambie haya, nenda ukaone maisha. Na ni fadhila kubwa sana, kwa sababu leo kuna kitabu haswa kimetungwa wanawake wa Kiislamu, wanawake watukufu walioitwa jadda, nyanya, na wana miaka 20 mpaka 22. Msichana ana miaka 22 tayari ni shosho, ni nyanya, ni hababa. Tupo kabisa, kwa sababu ameolewa mapema. Aliolewa na miaka 10 na miaka 11. Sasa akiolewa na miaka 10 na miaka 11, na Allah akamjalia mujarrad pale pale alipoolewa akapata ujauzito, sio?
Atakapokuwa katika ndoa miaka 10, 11, na yule mtoto wake naye amfika umri ule aliolewa. Huyu mtoto akiolewa pale, Allah akamjalia akapata ujauzito, akijifungua, sasa nyanya atakuwa na miaka 20, 21, 22. Waonaje? Akiulizwa shosho wako yuko wapi? Huyu ni mtu wa grade 10, ni shosho ambaye huyu ndio shosho wangu. Na hii ilikuwa na faida kubwa, kwa sababu ndio Allah tabaraka wa taala akawapa mama zetu na nyanya zetu kizazi kingi. Ndio ukasikia mtu alhamdulillah aliwahi kuzaa watoto 18 wote hai, na aliyokwenda 17, 16, watoto 14, 12, 12. Kama mimi mamangu mwenyewe kuniambia alipata watoto 14, 10 na ngapi? Lakini mwanamke msichana akishapevuka we, subhanallah, la yu'tina, hatupi huyu isipokuwa vitoto viwili vitatu, khalas ashakwisha. Tena ambiwa wewe huwezi tena kubeba mtoto wewe kizazi chako kishakuwa dhaifu. Na ikiwa ni hivyo basi, ukijua kwamba umepata ujauzito, hata usikoroge chai, kikoroga chai shauri zako, utaharibu. Kwa nini? Kwa sababu ashakuwa tena mtu mzima na nini, na muda ushakwenda, mwili wake ushakuwa hauna nguvu. Kwa hivyo mama zetu na wazee waliopita zamani walikuwa wakioa zamani, wakiolewa zamani, yani mapema mapema sana. Alafu Allah tabaraka wa taala anawapa kizazi cha kutosha. Lakini leo wengine wanasema mashallah, tena husifu, wajua yeye mashallah, yani yeye amezaa kizungu. Kizungu nini? Vitoto viwili tu. You know, sometimes huwa mnashangaza. Sasa hiyo ni sifa hiyo, vitoto viwili, sifa gani hiyo? Haula la kuwa poleni watoto wawili, kama Allah mwenyewe amekupangia hivyo, lakini we na wewe uende mbio, uende mbio kweli kweli. Taka ubakishe watoto wawili tu. Mara kuna mwingine anataka kupumzika, atumia madawa, masindano, sijui mambo gani yale. Siku akiamua ataka kuendelea, subhanallah, sasa hakuna tena. Mungu akwambia si ulikuwa hutaki, hakuna tena. Basi waingia majumbani, wapata kuna michupa, midawa mengine ya mahabol kama damu, mengine mizambarau, yuano eti iende isafishe tumbo. Isafishe tumbo na yeye mwenyewe anachafua. Yeye mwenyewe amechafua, atakunwa wewe hospitali zote aende akatafuta na hospitali za nje na mahabal na nini, hakuna tena kupata uja kama umesababisha wewe mwenyewe. Hivi tunavyozungumza kesi kama hizo juzi tumefanya. Yani mama alifunga kizazi, amwambia mume, mimi siwezi kuzaa manake na kuona wewe huyu mtoto mmoja tosha, ninavyokuona wewe siamini kama tutaendelea. Wallahi thumma billah, mwezi wa Ramadhani, thumma tallah, mtoto sasa yuko grade 6, ataka kufanya national examination ya Kenya. Yule mama hajaongeza mtoto mwingine, sasa anakwenda mbio hospitali hii hospitali hii, hakuna mpaka leo. Sasa yule mume amwambia, itabidi unipe ruhusa, itabidi unipe ruhusa. Na yeye hataki kutoa ruhusa na haleti tena chochote. Kwa hivyo tuweni makini, mkifanya mambo hayo yana njia yake ya kufanyika, lakini kuelewana na nani? Mume mwambie mimi naona kadhaa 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 hivi, na yeye mwenyewe angalie zile reasons ziko au hakuna, na pia isiwe kwamba yale mambo yatakudhuru. Ikiwa anakudhuru ishakuwa ni haramu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha kwamba kule kupata kheri na kukubaliana na mume muafaka, hii ni haki yako, Uislamu umedhamini, na kwamba sio ulazimishwe kuolewa na mume fulani. Na wazazi jamani, wazazi, tuacheni kulazimisha watoto wetu. Mwambie upende usipende, utaolewa na fulani, na yeye mwenyewe hata moyo wake hautaki, atakwenda kule, yatakayotokea wewe ndio utakayebeba nini hayo majukumu, tabeba hayo majukumu. Mwenyewe hataki, mwache, mwache. Wewe mshauri tu, alafu mwambie mpaka mwenyewe aridhie, lakini umwambie mimi sitokuwa radhi na wewe.
Ikiwa hutolewa wewe na Alfani. Alfani sasa nini? Hata jina hajui Alfani. Ni Khalfan, si Alfani jamaa. Tamam? Haya, tusifanye namna hivyo. Tusilazimishe watoto kuolewa na waume ambao watoto wenyewe hawataki, hawajakuwa tayari, haswa hizi zama zetu. Vitoto waviona vidogo vidogo vishapanga kitambo. Bado yuko grade 4 ashapanga yeye fulani fulani, alafu uje lete tu mtu mwingine anambia sasa ni huyu. Akimwangalia mwenyewe, hata yule mume mwenyewe akimwangalia chembelecha kwambia mama, huyo mume hata hanibambi. Hanibambi nini? Sura zake sizipendi, atembea kama kiwete, sijui akohoa kama tumbiri. Sasa yeye mtoto asema maneno nani, ni mtoto mdogo, mambo fulani tu akiona basi hataki. Wewe una lazima lazima lazima. Kwa nini? Labda kuna mambo fulani, au yule mume ana mali, au yule mume ana nasaba, wewe kuna na mambo. Tusifanyeni namna hivyo. Hii hadithi atuambia hata kama ni mwanamke mkuu ambaye ashaolewa, usimwambie lazima ukubali wewe. Sasa wewe wafikiria wewe ni mtoto mdogo, nani atakuja tena? Hapana. Riziki yake Allah tabaraka wa taala amemwekea, ikifika mwenyewe atapata mume wa kheri na itakuwa ndoa ya sawa sawa. Na msichana mdogo pia usimlazimishe kumwambia wewe hujui lolote, tuulize sisi ndio twajua waume, huyu ndiye atakayekufaa. Akimwangalia jiume lenyewe salala, mwanamume kichwa kikubwa kama tukutuku, wewe mwambie achukua huyu, huyu kofia lake ni kama koti kufua. Subhanallah, muache mwenyewe, muache mwenyewe. Kumletea kumwambia kuna kijana fulani si makosa, lakini usimlazimishe. Ukimlazimisha utaona matokeo ambayo hayatakuwa ni yenye kukuridhisha. Hadithi imeeleweka haijaeleweka? Ishaeleweka kwamba mwanamke ambaye ni mke mkuu atakiwa yeye mwenyewe afanyeje? Azungumze kwa mimi nimekubali, nimekubali, yani ashauriwe na mwenyewe akubali. Na mwanamwali na yeye atakwe nini? Ruhusa. Usiseme kwamba kwa vile ni mtoto mdogo, atake ruhusa. Yeye mwenyewe afikirie yule mume, amuone, kisha umpe nafasi afikirie. Nimekuonyesha, nenda na kukupa wiki nzima, fikiria. Kisha baadaye uje umwambie, imfika wapi? Imfika wapi? Akinyamaza ujue mfanyaje huyo? Usimwambie mimi nakuuliza mbona ninyamazia, ukachukua fimbo ukampiga la, au ukampiga makonde. Akinyamaza amekubali, lakini akwambia sitaki, mwache. Mwache, mwache, mwache. Riziki yake iko mbele ambayo itakuwa ni yenye kumfaa. Min fawaidi hadha alhadith anna alhayaa min fitrati almar'a, kwamba haya ni katika maumbile ya mwanamke wa Kiislamu. Atakiwa awe na nani? Na nini? Na haya. Atakiwa awe na haya. Asiwe mwanamke wa Kiislamu hana haya kabisa, aweza kusema lolote mahala popote mbele ya yoyote. Subhanallah, huyu ni mtihani mkubwa. Faida ya pili, anna sukuta alfatati fi hali alkhitbati alamatu ridha. Anna sukuta alfatati, kunyamaza kwa msichana mdogo, fi hali alkhitbati, katika hali ya kuposwa, alamatu ridha, hiyo ni alama kwamba amefanyaje? Aiwa, kwamba ameridhia kiwa atanyamaza. Akisema pia sawa, lakini akinyamaza bas. Faida ya mwisho, anna nikaha la yakunu illa biwali, nikaha yoyote haiwi, haikubaliki, haipiti mpaka kwa wali, mpaka isiwe mwanamke akiwa mimi mtu mkubwa mwenyewe najielewa, nafanya biashara zangu, hata nimefungua kampuni. Kampuni na mambo ya ndoa ni tofauti kwa pamoja. Hata kama ni mwerevu namna gani, ashinda waume, amesoma, ana madigrii, lazima nini? Wali, babake au kaka zake au mtoto wake pia, au na wengine kama tunavyojua. Hakuna nikaha bila nini?
Ya wali. Hata kama ni mwanamke ambaye ni thayyib, yani ashawahi kuolewa akaachwa, mpaka wali. Na mtoto mdogo ambaye hajawahi kuolewa ndiyo mara ya kwanza, mpaka naye afanywe nini? Atakwe ruhusa, atakwe. Sasa anayemtaka ruhusa ni nani? Si wali wake. Kwa hivyo wali yuko kote kote, kwa mke mkuu na binti mdogo, lazima wali. Haya ambayo saa nyingine tuwasikia ni mambo ya ajabu kwamba mtu hana wali alafu asema nikaha ishapita, baba kuwa radhi na kuomba. Awe radhi vipi na ushamdharau? Ushamdharau wewe, kwa nini awe radhi? Haiwezekani, haiwezekani kabisa, na ni jambo ambalo tutatakiwa kama sisi Waislamu tujiepushe na mambo kama hayo. Nafikiri tutakuwa tushamaliza hadithi hiyo ya 61. Alhadithu athani wa sittin, athani wa situna wa sittin, vachivana hao wa situna wa sittin wa situn. Yuko leo mama Keswabrin? Hakuna. Ha, alhadithu thani wa situn, ihrisi an takuni a'la min adh-dhahabi wal fidda. Ihrisi min alhirs warraghba, fanya pupa mwanamke wa Kiislamu, antakuni aghla, uwe ghali sana, uwe na thamani, uwe very expensive, min adh-dhahabi, kuliko nini? Dhahabi, walfidda, na nini? Na fedha. Uislamu umetukuza mwanamke kiwango kikubwa sana. Mwanamke ashinda dhahabu, mwanamke ashinda fedha. Ndio manake akitaka kuolewa hutolewa dhahabu na hupewa na nini? Na fedha, kwa sababu yeye ni bora kuliko hiyo dhahabu na kuliko nini? Na fedha. Lakini wanawake wengi kina dada hawajui, lakini yatakiwa ujione kwamba wewe ni bora hata kuliko dhahabu na fedha. Hadithi iliyokuja katika masala haya na unwan hii, an Thawbana, huyu ni sahaba radhiyallahu anhu, qal lamma nazalat walladhina yaknizuna adh-dhahaba walfiddata, iliposhuka aya hii kwamba wale wanaorundukiza, wanarundukiza nini? Dhahabu na fidha. Yani yana madhahabu mengi. Kuna makosa? Hakuna makosa, isipokuwa tu ikifika wakati wa kutoa zaka, kama dhahabu na fedha imefika kutoa zaka, toa nini? Zaka. Una dhahabu huzijui zimefika hazijafika, nenda kwa sonara, uende ukaulize hii dhahabu ni gramu ngapi au nini, alafu uulize wanazuoni, wasomi wa sheikh kwamba hii yatakiwa zaka au haitakiwi zaka. Sasa iliposhuka aya hii katika Suratu Tauba aya 34, qala, asema Thauban, kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam fi baadhi asfarihi. Ilishuka aya hii, sisi tulikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika baadhi ya safari zake. Faqala baadhi ashabihi, baadhi ya masahaba zake wakasema, unzila fi dhahabi wal fidda ma unzil, imeteremshwa aya kuhusiana na dhahabu na fedha, aya iliyoteremshwa, yani imeteremshwa aya kuhusiana na dhahabu na fedha, hii aya iliyoteremshwa. Law alimna ayyul mali khairun fanattakhidha, lau tungelijua kwamba ni mali ipi ambayo ni bora, tungeichukua hiyo mali tukaifanya ndiyo mali yetu, tukaacha masala ya dhahabu na fedha. Sababu hii aya mbele Allah tabaraka wa taala anasema wenye kurundukiza dhahabu na fedha na hawatoi haki zake katika zaka watakwenda katika moto wa Jahannam na watapigwa pasi za moto wa Jahannam katika migongo na mbavu. Kwa hivyo wakaona kuwa na dhahabu kumbe subhanallah ni adhabu usipochunga haki zake. Wakasema haya yaliyoteremshwa maneno katika aya hii, basi lau tungejua mali nyingine ambayo tungeifanya ndiyo mali, tungechukua hiyo mali tukaacha dhahabu na fedha. Fakala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Afdaluhu lisanun dhakirun wa qalbun shakirun wa zawjatun mu'minatun tuinuhu ala imanihi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alayhi akasema afdaluhu, mali iliyo bora zaidi kuliko nini na nini? Kuliko dhahabu na fedha. Afdaluhu lisanun dhakir, ni mtu kujaliwa ulimi wa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Kila kikaa subhanallah, kila kikaa alhamdulillah, kila kikaa Allahu akbar. Shaona? Basi ukiwa na ulimi huo wamshinda aliye na dhahabu na nini na fedha. Tusikize vizuri. Nani wasinzia? Kuna yote wasinzia huko? Mimi siwaone. Kama kuna yote wasinzia uniambie. Usishike tama. Kuna wengine labda ushika nini? Ushika tama ndio wataka kulala sasa. Wala haula la quwwata illa ha. Tena wengine bado labda saa nyingine sisi tuwaona tukifundisha watoto wengine bado ni wadogo. Kina mama walio na miaka hiyo waliojaliwa wako ngangari kabisa, wasikize. Wewe subhanallah na miaka yako 20 na kitu, 30 na kitu, eti ndio wasinzia. Ukifika 50 na 60 si utakufa wewe? Utakufa darasani sasa. Tuweni makini jamaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu akiwa na lisanun dhakirun, ulimi wa kufanyaje? Kumtaja Allah, sio ulimi wa nyimbo na ulimi wa matusi na ulimi wa story ambazo hazina la, lisanun dhakir ay yadhkuru Allah azza wa jalla fi kulli hin. Jambo la pili, wa qalbun shakir, na moyo wa kufanyaje? Moyo wa kushukuru. Alhamdulillah, alhamdulillah, Ramadhani hii ya 15, alhamdulillah, mume wangu anleta mabenda. Anleta nini? Washukuru au hushukuru? Watu wengine hawashukuru kabisa. Aambiwa safari usilete mabenda tafadhali. La haula la quwwata illa billah. Wallahi moyo wa kushukuru kwa kina mama ni kitu kizuri zaidi, ingawa wanaume na sisi sote, lakini darasa la kina mama. Kisha Mtume akamaliza akasema, wazaujatun, na mke, mu'minatun, mwenye imani, mu'mina, tuinuhu, anayemsaidia mume wake, ala imanihi, juu ya imani yake, juu ya imani. Wallah, subhanallah, mwanamke anayemsaidia mumewe kuzidisha imani. Maana kuna wanawake wengine wapunguza imani za waume. Kweli au si kweli? Mume alikuwa kiswali, mume alikuwa akisoma Qur'ani, akaoa akadhani huyu dada, huyu mke wangu atanisaidia. Mara yeye amekuwa ni mtu wa kusikiza nyimbo. Sikiza nini? Nyimbo na maharusi na mambo mengine na TV, kutafuta machannel na vipindi vya kijinga vya Kituruki nasikia, vya Kihindi, vya Kifaransa. Mume alikuwa hajui mambo hayo. Kuna waume wengine hata ma TV hatujui. TV yetu ni kufungua Riyadhu Salihin, 40 Nawawi na kusoma Qur'an. Hiyo ndiyo TV yetu. Mafahamu? Akaja msichana ameolewa mke asema, nyumba gani kama kaburi hii? Nenda ukatafute flat 99 inches, 99 salala, na maremote na nini saa zote. Subhanallah, aangalia vipindi mpaka saa 7, akilala hivi basi, akiinuka watoto waenda shule, daku umekosa daku, alam imelia mpaka hakusikia hata ile alam. Huyu ni mwanamke wa kusaidia mume katika imani. Mwanamke mwenye kusaidia mumewe imani kuzidi ni yule anamwambia mume wangu leo umfika juzu ya ngapi? Nani ashauliza? Ummu Haji ushauliza? Umfika juzu ya ngapi? Wewe na mume wako mfanye nini? Mfanye competition, almunafasa ala taa, kushindana katika mambo ya nini? Ya taa.
Usikubali mume akushinde, na pia umwambie soma, mbona bado uko juzu ya 15. Alhamdulillah, hivi sasa wengi washamaliza angalau hatima moja. Washaanza na hatima ya ngapi? Yule ambaye bado ndio bado ajiumauma juzu ya 3, huyo sijui ambueje sasa. Na nimesikia mambo ya kunifurahisha sana. Sheikh aniambia kwamba hapa kuna baadhi ya mama zetu, sisi darasa laanza saa 4 sio? Lakini wao saa 2, saa 2:30 wako wapi? Wako hapa. Wasoma nini? Qur'an. Na kuna wengine huja mapema kidogo, lakini wakaitana, wakavutana, wakaanza usabasi. Wakaanza nini? Usabasi. Ndani ya Ramadhani usabasi waendelea. Kulikuwa hivi, fulani hivi, fulani hivi, na ile mwingine hivi. Usabasi fi shahri Ramadhan al-Mubarak. Huyu anajua Ramadhani kweli huyo? Hajui nini maana ya Ramadhani. Yeye wafunga tu, watu wafunga na yeye. Inavyotakiwa ukija mapema, achana na story. Someni Qur'an na mpate fadhila katika huu mwezi wa kheri, mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo mwanamke ambaye ni muumina anayemsaidia mumewe katika kukuza imani yake, huyo mwanamke ni bora kuliko dhahabu na nini? Na fedha. Subhanallah. Allah tujalie sisi waume tupate wake kama hao inshallah. Wallahi raha kweli kweli. Usiku akwambia simama uswali qiyamul layl. Sio ule wataka kwenda kutawadha, waenda wapi nawe? We ni waenda kuanga. Yaani mtu atakwenda kuswali wewe audhika, waenda wapi? Kwani hukuswalisha ulikuwa uko wapi? Ni yule anakuambia inuka ufanye nini? Uswali. Pale katika daku si saa 10 pale, saa 9 kuambia inuka tusome Qur'an. Some Qur'ani pamoja pamoja, hata kama mtu yuwapita au nini atasikia kwa soma Qur'an. Mume yuwasoma na mke yuwasoma. Asikia mwanamume innal ladhina amanu wa amilu salihat, nasikia huyu mwanamke tabarakalladhi, raha usiraha raha. Lakini wengine ukipita majumba yao ngoma, nyimbo, munkar, fawahish, dhunub, la haula la quwata illa billah. Mke anayemwamsha mumewe wasome Qur'an, waonaje? Na ukitaka kuswali mwamshe pia, amka tuswali pamoja, uwe imamu wangu. Hakusikia mtume asema fanya nini? Tilie maji, mnyunyize maji baridi wapi? Kwa uso. Kwa uso. Lakini mwambie na mapema, usije ukakosa meno katika mdomo. Mwambie Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna hadithi yasema kadhaa kadhaa kadhaa. Ustadh Abdulkadir akuandikia hiyo hadithi au Sheikh akuandikia, mwambie kuna hii hadithi. Mimi nikilala nikisahau sikuswali nitilie maji baridi. Na wewe vile vile ukijisahau nikutilie maji baridi. Kwa hivyo ikifika siku hilo la koroma hilo dume, mwambie sio uanze na maji jamaa, hata hujamwambia. Nini nini? Ha, nishasikia. Nishasikia mara ya tatu. Wafanya mambo yako hajasikia. Sasa ndio uje na nini? Sio uje na maji, hujamwambia lolote. Tayari akishtukia maji tena mtoa katika friji ni donge, hapo hamtosikizana. Tuko pamoja jamaa? Wallahi, mke ambaye amsaidia mumewe katika mambo ya kheri, mambo ya dini, mambo ya kukuza imani, anabarikiwa. Na watoto pia wanafanyaje? Wanabarikiwa. Watoto wake watakuwa ni watoto wa maana, kwa sababu yeye baba akisimama sawa sawa, na mara nyingi anaibakia na watoto ni nani? Mama. Mama. Na mama simame sawa sawa, watoto watanyoka. Lakini sisi waume kina baba usimame hivi, na mtoto naye aona mamake hakusimama namna hiyo. Kuna watoto sasa hivi miaka 10 na wengine hawafungi. Kweli au si kweli? Baba asema huyo hakuna kula hapa. Wewe wamuibia chakula, njoo kula haraka, babako hajaingia. Wajua babako kisirani. Wajua babako ni mtoto yule aona baba ni mbaya, mama ndio mzuri. Usifanye namna hiyo. Saidiana na mumeo. Na ndugu zangu kina mama na kina dada, siku nyingine inshallah tukipata nafasi nitakuja na Na orodha ya wanawake wengi ambao hata baba walikuwa hawashughuliki na watoto. Sasa waweza kupata mume hashughuliki hata na watoto, wameswali hawakuswali hataki kujua, aenda madrasa haendi hataki kujua. Sasa watu wakubwa wengi katika maimamu wetu na masahaba na wanazuoni wengi wao wengine wamelelewa na mama peke yake, na wakawa ni watu kubwa wakubwa, wakawacha historia. Miongoni mwao ni Musa ibn Imran, mtume wa Allah. Twasikia kisa chake mamake, babake Imran hata husikii alifanya nini wala alifanya nini. Isa ibn man? Ibn Maryam, hana baba kabisa. Anayo historia, hana historia kubwa, haifutiki. Yunus bin Matta, naye Matta alikuwa ni mama, babake hata hataji wala watu hawajui wala vitabu vya tarehe havikutaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam babake alikufa mtume angali tumboni, lakini angalia mama Amina alivyomkuza, kampeleka kwa Halima Saadia, akanyonyeshwa na nini mpaka akiondoka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia, atushinda sisi wote tuliolelewa na mababa wenye kufanya kazi, wenye kuani salary na mambo mengine. Tuko pamoja jamaa? Imamu al-Bukhari, Amirul Mu'minin fil hadith, alizaliwa babake akafariki hajamaliza hata mwezi. Lakini sikiza Bukhari namna alivyo. Bukhari haimaliziki sekunde moja Bukhari hajatajwa duniani. Kama si hapa ni kule, na kama si kule ni kule kwingine. Tuko pamoja jamaa? Na maimamu wote, ukichukua Imam Malik, Imamu Malik, mamake amwamsha asubuhi, mwambie soma Quran, mwadhini wa kwanza, alafu amshika mkono mpaka mlangoni msikitini, ambia ingia. Manake bado ni usiku usiku, wakati huo hakuna mataa kama leo, mwambie ingia. Watu wakifanya hivyo, muona mama amejitanda vizuri, ana hijabu yake, amuingiza mtoto wake Anas, hata hajafikisha miaka 7, enda ukaswali. Tupo. Imam Ahmad ibn Hanbal hivyo hivyo, Imam Sufyanu Thauri hivyo hivyo, na wengine wakilia kama mamake Imam Shafi alikuwa akilia kwa ajili ya kumwombea mwanawe dua. Babake alikufa ni mdogo, ya Rabbi mwanangu muongoze, mimi mama ndio namlea. Machozi yake ndio iliyokuwa ni zawadi ya Imamu Shafi'i rahimahullah, Muhammad ibn Ismail ibn Idris Ash-Shafi'i. Machozi, nani ashalia ya Rabbi muongoze mama mwanangu, akatoka na machozi. Mama Imamu Shafi jambo hili alilifanya marat, mara nyingi sana, akilia akitoka na machozi. Allah tabaraka wa taala akamuongezea mtoto wake, akampa hidayah. Mara ya mwisho wewe kulia mama ni lini? Na mazingira tulionayo machafu haya, mitaani hii, maskuli mambo ni hayo, marafiki mitaani na skuli ni hao. Sisi tulikuwa twafaa tusilie machozi, tulie damu, ili Allah tabaraka wa taala tuongezee watoto wetu. Tunaona watoto hawa, naona yuanishinda, yani naona yuanishinda na atakushinda mpaka iwe tena huwezi. Tangu amwambia swali swali swali, ifike mahala sasa humwambii tena. Iko au hakuna? Kwa nini? Saa nyingine ni kadar, na saa nyingine ni kwamba sisi hatuinui mikono tukaomba Allah tabaraka wa taala kuongoza watoto wetu. Inua mikono usiku wa manane, inua mikono mlilie Allah tabaraka wa taala. Watoto wetu wa kiume, watoto wetu wa kike, Allah tabaraka wa taala awaongoze. Kwa hivyo kitu bora kuliko dhahabu na fedha, jambo la kwanza ni nini? Ni ulimi wenye kumtaja Allah kila wakati. Ukishakuwa hivyo, jambo la pili, wa qalbun shakir, moyo wenye kushukuru. Kingi shukuru na kichache ushukuru. Jambo la tatu, wa zaujatun mu'minatun, mwanamke mwenye imani, tuinuhu, anayemsaidia nani? Mumewe, Ala imanihi, kwa kukuza imani ya mume. Waweza kumpata mume hata hana imani, lakini ukiwa ni fundi wewe, ukiwa ni fundi, watu wakashangaa, fulani, tangu aoe amebadilika kabisa. Khamsu salawat katika jamaa msikitini, na kabla ya hapo alikuwa afanye nini? Yawezekana, yawezekana, yategemea ufundi wako, namna utakavyotaka wewe kwamba awe na yeye atakuwa hivyo hivyo. Tuko pamoja jamaa? Kabisa kabisa. Jaribu njia zote kumridhisha na kumuomba na kumtaradhalia. Na hata ukiwa na pesa mpe, nenda ukaswali, chukua shilingi 100, ukirudi kunwa soda. Tamam? Namna hiyo. Ikifika alasiri niende tena, ajua ataka kuongezwa 50. Mafhumu? Yani fanya kila aina ya njia mpaka mume aingie nini? Line ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Tupo? Yawezekana. Tushaona wangapi? Hivyo hivyo wanawake. Kuna msichana kwao alikuwa haswali, hajitandi, lakini akaolewa na mume, yule mume akamkuza nini? Imani. Mpaka akirudi kwao nyumbani mtaani, nani huyo? Huyo na Aisha. Mashaallah. Naye pia anjua kuvaa niqab, mafhumu? Na juu yake ameweka miwani, mafhumu? Na ameangusha na kitambara hata haoni njia. Na ana heshima, salamu alaykum wa rahmatullah. Namna hiyo. Yani mpaka mama furahi, mashallah, baba furahi, majirani wafurahi. Amekuzwa imani na nani? Kwa hivyo imani ni kukuzana. Imani ni kufanyaje? Kukuzana ile imani. Kila mmoja amkuze mwenzake, kwa sababu ukimkuza mumeo imani, maslahi na faida yarudi kwa nani? Kwako. Utapumzika, atakuwa ni mwanamume sawa sawa. Ajua alhamdulillah, alhamdulillah. Hawezi kufanya mambo ya ovyo ovyo mbele yako. Mke wangu akuniona. Kuna mzee mmoja katika msikiti fulani, siwezi kuutaja yule mzee, sasa hivi miaka 70 na tumempata msikitini mara kadhaa, akibakia msikitini aangalia TikTok chafu. Kamjua na tukamwambia mzee, mbona hivi? Asema, Sheikh, mimi namheshimu mke wangu, wajua mimi nimesoma, mamako amesoma madrasa. Sasa nyumbani kijaribu kuangalia TikTok huwa mkali. Vipi wewe mtu mzima umri huu ulionao waangalia vitu kama hivi? Wewe Muislamu wa vipi? Waswali nini? Sasa sema nikija hapa msikitini hupata nafasi, hupata. Ndio nikaangalia angalia, namwambia sasa wewe waogopa mkeo, humwogopi Allah, tena ndani ya nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Lakini afadhali akuogope afanye kando kuliko hana haya tena hadharani hadharani. Akifanya hadharani hayo, ikiwa iko mahala pengine atafanya yapi sasa? Kuanzia leo inshallah tukitoka hapa tujaribu tukuze wa imani za waume, baba zetu na ndugu zetu. Kuna wengine hapa mumewe haendi kuswali tarawih, wenzake waswali tarawih msikitini, mume amekaa na remote, limekaa na bukta, limekaa na nini, liko hivi. Na ukaa pale wewe pia mwambia hebu babake fulani, kipindi kilikuwa imfika wapi? Hatuendelee na msikitini. Amin. Wataka kubarikiwa wewe? Mwambie ondoka, la sivyo hii TV naivunja mimi. Nenda ukaswali tarawih, nenda ukaswali tarawih. Nenda, toka toka toka, nenda. Mimi nashukuru yule mwanamke ambaye nilimwambia kisa chake. Mumewe haendi kuswali jamaa, lakini waswali. Watu waswali, yeye waangalia vipindi nini, alafu baadaye waswali. Ambia mkewe niwekee mswala hapa Busati. Siku nyingine yule mke akamwambia, wanaume kuswali ni wapi? Leo huswali hapa babake fulani huswali. Kwa nini? Mke akamwambia sheria ya Allah yasema mwanamume yeyote aende aswali jamaa wapi? Yule mume akamwambia ni hivyo. Sheria ya nani? Sheria ya Mwenyezi Mungu. Akamwanamume akamwambia na sheria ya Mwenyezi Mungu pia yasema mathna wa thulatha wa rubaa. Sheria ka sheria. Wasemaje? Yule mke akasema babake alikuwa sema nikuwekee wapi mswala? Yaishe. Yaishe, ashatajiwa mahala ambapo simama. Mumeo haswali, simama swali. Mume anaondoka hata siku ya Ijumaa jamani.
Ijumaa pia mumewa na kanzu nyingi, kabati limejaa, begi limejaa, aenda na vinguo visivyoeleweka, vifulana fulani na visuruali suruali havieleweki. Wewe huwezi kumwambia babake fulani Ijumaa pia kanzu hizi zote za nini? Mwambie tena wewe piga kanzu pasi na mapema, mwambie mimi nimekuchagulia hii siku ya Ijumaa. Tamam? Namna hiyo. Wewe ndio mama wa kisawasawa. Usipofanya hivyo si mama kisawasawa, wewe mame. Kuna mama na kuna mame wewe. Kwa hivyo jamani, tufanyeni bidii. Tufanyeni bidii, tukuzeni hawa waume imani. Yawezekana. Yawezekana. Hii hadithi yatufundisha mambo hayo. Sasa haya mambo matatu ni bora kuliko dhahabu na nini? Lakini katika lugha ya Kiarabu ni kwamba lile lilikuwa na maneno mengi ni bora kuliko yale yaliyotangulia. Jambo la kwanza ni lipi? Lisanun dhakir. Maneno mangapi? Mawili. Jambo la pili ni lipi? Qalbun shakir. Maneno mangapi? Mawili. Jambo la tatu la mwisho ni lipi? Wazaujatun mu'minatun tu'inuhu ala imanihi. Maneno mangapi hayo? Mangapi? Matano. Sawa. Kitu kikiwa na umuhimu hupewa maneno mengi. Rabbana atina fid dunya hasanatan. Hasanatan ni ngapi? Wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaba nar. Mangapi hayo? Kuonyesha kwamba dunia na akhira ipi ambayo ni bora zaidi tuifanyie bidii? Akhira. Wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaba nar. Lakini rabbana atina fid dunya hasanatan, full stop. Kwa hivyo akhira ni bora kuliko nini? Sasa hivi vitu vyote ni bora. Vitu hivi vyote ni bora. Lisanun dhakiru bora na kalbun shakirun bora, lakini wal mar'atul mu'minatu allati tu'inu zawjaha mpaka mwisho ni bora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hili la mwisho likipatikaniwa na haya mengine bila shaka atakuwa yako nani? Mwanamke ambaye ni mu'mina anayemsaidia mumewe katika jambo la imani, akiwa hivyo bila shaka pia atakuwa na lisanun dhakir, na bila shaka atakuwa na nini? Na kalbun shakir. Tuko pamoja jamaa? Haya. Kwa hivyo muhimu sana, muhimu sana. Hii tufundisha kwamba jamani, ihrisi, tusisahau topiki yake, fanya pupa na bidii, uwe mama wa Kiislamu wewe, antakuni aghla, uwe ni ghali na uwe na thamani hata kuliko nini? Dhahabu na fedha. Dhahabu na fedha. Wallahi mwanamke akiwa kama hivi, huyo ni wa kuolelewa mke mwingine tena? Sisi saa nyingine tulaumu wale wanaume tukijiangalia pia. Tukijiangalia pia. Angalia mapungufu yako wapi, lakini sana sana upande wa nini? Wallahi ukisimamisha dini mengine yote yatafuatia. Hata kama si msafi wa hivyo, lakini dini ya kuambia alislamu utafanya usafi, ufanye, utafanya usafi, sio? Hata kama huna haya, lakini ukashika dini utapata haya, hupati haya. Alhayau minal iman, kila la khairi kwanza anza na dini, haya mengine kisha yatakuja, kisha yatakuja insha Allahu taala. Jamani, hii ni hadithi kwa hakika, hadithi adhim jiddan, ni kubwa na faida zake ni nyingi, ni nyingi kweli kweli, lakini sisi ni juu yetu kufanya bidii kuyahakikisha haya. Faida tushazitaja katika yale maelezo. Tuende katika hadithi ya 60 na ngapi? Alhadithu athalithu wa kam? Wa sittuna wa sittin wa sittun, wal matuf ala al marfu marfu wa alamat rafihi sittun alwaw niyabatan Ani dhammati liannahu mulhaqun bi jam'i al-mudhakkar salim. Hiyo si jamu mudhakkar salim. 20, 30, 40 mpaka 90 yafanana na jamu mudhakkar salim. Hairibii kwamba ni jamu mudhakkari, unasema mulhaqun bil jam'i al-mudhakkari salim. Tuko jamaa vachuvana hao mpo? Ha. Tayib, twende hadithi ya 63. Idha ijtamaa fi zawjiki ad-dinu wal khuluqu faqad tafawwaqti ala an-nisa. Allahu akbar. Idha ijtamaa, ikikusanyika, fi zawjiki, katika mume wako, ikikusanyika katika mume wako mambo mawili, ad-dinu wal khuluqu, dini na tabia njema. La haula la Allah waruzuku. Maana yake wengine kusikia hivyo wanshika tama kabisa, mafhumu kusema mimi sasa astaghfirullah imame, subhanallah. Ikikusanyika kwa mume wako ukabahatika wewe, mume wako amekusanya mawili. Jambo la kwanza ad-din, mashallah. Jambo la pili al-khuluqu, tabia. Fakad tafawakti, umeibuka mshindi, umeibuka mshindi. Ala nisa, juu ya wanawake wote ulimwenguni. Hakuna mwanamke anayekufikia wewe, kwa sababu umepata mume ana nini na nini. Allahu akbar. Wallahi ni nadir, ni nadir sana. Aweza kuwa na dini, waswali, mashallah, wasoma Quran, lakini hizo tabia nazo atukana hata mamako, mashallah, waswali, lakini mwambie mamako asilete ufala. Ana tabia nzuri huyo mume? Au saa nyingine akutukana, lakini mashallah dini anayo, ukimwangalia waona suwaru min hayati sahaba. Na upande wa akhlaq, mashallah, akiona umeghafilika yeye ndiye atengeza daku, akaandaa kwambia njoo. Umeghafilika, yeye hufua nguo ulizozisok jana, akafua vizuri, akaziweka kwa hanga na kila kitu na pegs, apiga na pasi na zako pia kupigia. Wako au hakuna? Wako hakuna? Kama wewe hukupata usiseme hawako, ni wewe hukupata, ni wewe hukufanya nini, lakini wako wafanya kabisa. Ukija saa nyingine sisi hukata na vitunguu, mafumu, kata na vitunguu na nini na nini, na kuponda tangawizi ikiwa nini imeharibika, huponda na nini, na kupika chai nzuri kabisa kabisa, na kuosha thermos na kuosha masufuria na ukoko, mafhumu. Mpaka akija mashallah, yeye mwenyewe huosha labda ndani, wewe unsugua na stili mpaka nje, kama ambaye chatoka kwa Bin Athmani leo. Maana yake Bin Athmani ndio huuza rais, ndio huuza nini? Rais. Ana tabia, hana tabia? Na hata siku moja licha ya kukupiga, hata kukusukuma na kidole, haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Na kukutukana na kukugoa haiwezekani. Wewe hata ukamtukana yeye hukusifu. Jinga wewe, mshenzi, huna maana mwanamume wewe. Wewe mashallah, nakupenda mke wangu, wewe katika wapeponi utatangulia wewe, ndio wengine waje. Mafahamu? Wamtukana yafanyaje? Akusifu. Tupo? Hakujali, wewe wamjali. Hakufulii, wewe wamnunulia nguo alafu wamfulia pia zile za zamani. Sawa jamaa? Namna hiyo. Senti yake ya mke haionekani, yeye akupa senti. Ulikuwa unataka nini? Shika, nenda kanunue unachotaka. Akuregeshia change, keep change. Waonaje? Mpaka amefika mahala akupiga saa nyingine makonde na makofi, na mwingine hupigwa na kifimbo cha chapati. Mfahamu?
Akupiga fimbo cha chapati, wewe hata humpigi, wewe ule mke humpapasa bega pole pole, naye akupiga wewe pole pole, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amfika mahala akuuma wewe mbusu, akikuuma wewe fanya nini? Mbusu. Ana tabia nzuri, ana tabia nzuri? Wapo. Ikiwa wewe hukupata usiseme hakuna. Uliza wenzako, wengine atakwambia mimi alhamdulillah, na wewe sema astaghfirullah, na muombe Allah tabaraka wa taala akujalie. Wewe kutafuta mtu ambaye subhanahu huruma na wewe, la hawla wala quwwata illa billah. Sasa haya mambo mawili ni muhimu sana. Hadithi iliyokuja ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha khataba ilaykum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Allahu akbar. Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun aridh. Hiyo hadithi yenyewe kusoma peke yako utajua hapa kuna mambo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema idha khataba ilaykum, akija kuposa kwenu nyinyi, kaposwa wewe, kaposwa binti yako, kaposwa ukhti yako. Man tardhauna dinahu wa khuluquhu, mtu ambaye mwaridhia dini yake namna ilivyo nzuri na tabia zake namna zilivyokuwa murwa. Mambo mangapi? Mawili. Al-awwal yash, la kwanza dini, wathani khuluq, tabia. Ukishaona hayo mawili usifikirie tena, tupeni nafasi. Fazawijuhu, pale pale pangeni harusi au aowe pale pale, bila kuangalia pochi la biashara, ana nini, afanya kazi wapi, ana nyumba au bado yuwakodisha, ana nini, ni kabila gani, ni rangi gani, ni mtu wa wapi, ni kifupi, ni mrefu, ni kibonge, usiangalie mambo hayo. Mambo mawili ushayapata, dini na nini. Wallah, la haula la quwwata illa billah. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fa katika lugha ya Kiarabu ni nini? Immediately, bila kubuy time. Fa, haraka iwezekanavyo, as quickly as fazawijuhu, muozesheni haraka sana, kwa sababu itakuja kuwaponyoka hii, itawapochoka hii neema. Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa tafalu, mkianza kufikiria lakini mume mwenyewe hana kitu, mume mwenyewe hajajenga, mume mwenyewe hana kazi, mume. Mtu akienda kuoa huwa ashajiangalia jamaa, angalau sasa akiharibika mbele mambo, lakini ashajiangalia kwamba mimi naweza kusimamia mambo ya ndoa hata kama ninacho lakini naweza. Msipofanya hivyo, takun fitnatun fil ardhi, kutakuwa na fitna, mtihani mkubwa sana katika ardhi. Wa fasadun aridh, na ufisadi mpana. Ufisadi utakuja kwa upana na marefu mkimkatalia mume aliye na dini, aliye na nini na tabia. Sababu nyinyi mwangalia dunia, mwangalia dunia, hamkuangalia fil akhirati hasanatan wakina adhaba nar. Nyinyi mmeangalia rabbana atina fi dunya hasana peke yake, kisha utasema tulipoteza bahati sisi, tulipoteza sana. Wallahi utaona baadhi ya kina mama, ukiona mume wake hata yani wewe unasema ai, na haoni haya kwamba huyu ndio mumewe. Wala usikweli, ukiona mume yule alivyo, labda kifupi, chembamba, kigonjwa, maskini, tena very ugly, tena very mume stupid, mafumu hakusoma, uko jamaa stupid na very sick, na yeye tena ni mgonjwa, broke, hana nini, Hana kitu. Alafu ugly, alafu nini? And so on. Lakini wamuona yule mke namna anavyonawiri kwa sababu amepata mume ana sifa mbili. Sifa ya kwanza nini? Dini. Sifa ya pili nini? Haya dunia hatusemi kwamba ni makosa ukiyapata, uyapate, lakini yawe chini ya haya mawili. Lakini ukijua, ukiona mume very handsome lakini hana dini, ujue wewe siku zote roho wapi? Wale waliolewa na mahandsome wajua, wafukuzwe wale mahandsome kila siku, sio? Hata yeye washangaa, washangaa nini? Washangaa. Na waliolewa na wale walio na nafasi, jambo zuri, lakini hana dini, hana nini? Na wao hawana raha, na mambo mengine kama hayo, na nasaba na mambo kama hayo. Tuko pamoja? Kwa hivyo haya yote ni mazuri, mambo ya dunia, lakini kwanza tuwe ni wenye kukadimisha na wenye kutanguliza mambo mawili, dini na nini? Tabia ni katika dini. Tabia ni katika, mtu hawezi kuwa na tabia mbaya ukasema ana dini. Lakini ilipotajwa mujmal dini, kisha dini kwa vile yakusanya mambo mengi, kana kwamba mtume akwambia haswa haswa hili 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 la tabia. Awe ni mume ambaye anakujali, tabia zake waziridhia, sio mume ambaye hana huruma na wewe, hana heshima na wazazi wako, sio mume ambaye tabia zake zatangazwa mtaa mzima, mama fulani naye, huyo fulani naye ana moyo, mimi siwezi. Nikipewa huyo mume haifiki wakati wa break, watoto wakienda shule tushaachana, kwa sababu mume hana tabia. Jamaa, huyu shekhe huyu aliyetunga hiki kitabu utafikiria anaona Mombasa na anaona Bakarani kabisa. Kila mmoja afikirie, mume wangu hizi sifa anazo zote. Ana sifa mbili tu, hata sio nyingi, mbili peke yake, lakini hizo mbili pia zimefanyaje? Zimemshinda. Na mwingine hana hata moja, dini hana na tabia pia hana, na yeye wakaa naye na hupandishi, mpandishe kidogo imani mpaka angalau awe na dini, kisha ndio ije tabia. Au awe na tabia lakini dini yake inshallah yote atakuja kwa pamoja. Kwa hivyo hiyo ndio hadithi ya 33. Tumalizie ya ngapi? Ya 60 na ya 64 kwa haraka. Kitabu hiki twataka kwamba tukimaliza, lakini subhanallah ndio hivyo tena. Tuenda 60 na ngapi? 64. Yasema unwani wake, ij'ali qarara zawjiki qararan ailiyan yatahammalu fihi ar-rijalu almas'uliyata, maf'ulun bihi mansub. Ij'ali, jalia, qarara maamuzi, qarara maamuzi, decision. Ij'ali qarara, jalia maamuzi, zawajik, ya nini? Ya ndoa yako. Qararan ailiyan, yawe ni maamuzi ya kifamilia. Maamuzi ya nini? Yatahammalu fihi rijalu almas'uliyya, wanaume katika maamuzi hayo wanabeba masulia, wanabeba majukumu. Masulia Kiswahili ni majukumu. Haya, maamuzi ya ndoa yako uelewe kwamba ni maamuzi ya familia yako jamaa, watoto wako na huko ulikotoka, wazazi, kina baba na kina mama. Kwa hivyo unapoenda katika ndoa ushakubali, Chunga pande zote mbili. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tunkahu almar'atu la tunkihu almar'atu almar'ata wa la tunkihu almar'atu nafsaha. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu kunna na'uddu allati tunkihu nafsaha hiya man? Hiya zaniya. Hiya asema Mtume sallam la tunkihu almar'atu almar'ata, mwanamke asimuozeshe nani? Mwanamke mwenzake. Ukasema babake mlevi, watu wake hawakusoma, mimi ni profesa, mimi ndio natoa idhini yake wali wake. Hata ukafika wapi, mwanamke hamuozeshi nani? Mwanamke mwenzake. Mama hamuozeshi binti yake, dada hamuozeshi dadake mdogo. Hayo ni masuhulia ya wanaume. Wala tunkihu almar'atu nafsaha, wala mwanamke hajiozeshi yeye nafsi yake. Akasema mimi mwenyewe najielewa, mimi I'm learned, I'm educated, najua ni mume yupi ambaye atanijali. Kwa hivyo sina haja kwamba baba ndiye aniozeshe wala kaka, mimi mwenyewe najiozesha. Mtume sasa anasema usifanye hilo. Kisha Abu Huraira akasema radhiallahu anhu, kunna, tulikuwa sisi kina nani? Masahaba. Na uddu lati, tukihesabu kwamba yule ambaye tunkihu nafsaha, mwanamke anayejiozesha yeye mwenyewe, hiya zania, yeye ni nani? Mzinifu, kwa sababu amechukua jukumu si lake. Hakuna mtu amefiliwa na waume wote akabakia yeye tu kama ndi mweupe, eti hana mtu wa karibu. La, ikiwa wazee wamekufa, kuna ndugu, sio kaka wapo, mpaka imefika mpaka mtoto wako pia, mami zako, itakwenda mpaka iende kwa watu wengine. Hakuna mtu ambaye eti hana, mimi sina mume yoyote kuniozesha. Mrongo. Wachukua wewe majukumu ya wanaume. Tuko pamoja jamaa? Kabisa. Hata kama una haraka namna gani, wajua wazazi wangu nao wanatabu, watakataa. Wakikataa nenda kwa nani? Kwa kadhi. Kadhi hata mzee, mbona hukubali? Shida gani? Wakisema upuzi, kadhi mwenyewe atachukua jukumu. Hiyo uliyosema hiyo sio sababu, sio reason. Mimi nachukua mamlaka ya kumuozesha huyu binti yako. Atasema kumwambia yule mme, zawajtuka wankahtuka fulana binti fulana biidhniha wa biduni idhni waliyiha. Mimi sasa ndio wali, ala almahari almuttafaqi alayhi, ala almahari almuttafaqi. Utaozeshwa tu. Ya nini wewe uende ujiozeshe wewe mwenyewe? Kumbe uko katika fahisha, uko katika zina, uko katika uchafu na maasi ya kumwasi Mola wako Subhana. Wallahi hutobarikiwa, hutobarikiwa katika hiyo nikah. Na hata ukaona enda vizuri, muda waja, siku moja utakuja kupata kibati hutosahau, na hutojua kibati hiki kintoka wapi, kwa sababu uchukua jukumu si lako. Twarudia, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la tunkihul mar'atu mar'ata, mama siseme babake hamjulii, hamuulizi la khairi wala la shari, amemtupa msichana namwozesha mimi mwenyewe. Mjomba njoo. Na mjomba haozeshi jamaa, mjomba hawi wali. Mjomba hawi wali. Binti nasaba yake ni ya kwa babake. Tupo? Tusidharau jamaa, hata kama upande ule mwingine labda una mambo fulani, lakini una haki. Wala mama usiseme mimi namuozesha, nimeanguka naye, nimelala naye, kuanguka naye, nikiamka naye, makosa. Na wala usijiozeshe wewe mwenyewe, ni makosa makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, na wewe waambiwa kwamba hayo ni maasi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tusimame tusisimame? Tukae.
Tusisimame, tufanye nini? Tukaeni. Ya mwisho 65, la yajurruki hubbu lahwi fil urs ila alwuqu'i fima haramahu Allah wala tata'adhari biannaha laylatan fil umr. Narudia, la yajurruki, isikusababishe wewe, isifanyaje? Isikusababishe ukavutwa wewe na nini? Hubbu lahwi, kupenda lahu. Lahu ni nini? Mziki, ngoma, furaha, kujivinjari, enjoyment. Ingine inaitwaje? Kwamba wapenda mambo hayo yasisababishe nini? Fil ursi, ndani ya harusi. Ila alwuqui fima haramahu Allah, kuangukia mambo ambayo Allah ameharamisha. Jamaa, tuko pamoja? Wewe wapenda nyimbo, wapenda ngoma, hata umeacha, lakini wimbo fulani ukicheza hata hujui ufanye nini. Watembea huoni magari, huoni Honda, huoni shimo, mafumu? Eti kwa sababu wimbo fulani unafanyaje? Basi kule kupenda kwako wewe ngoma hiyo na mziki huo isikusababishie kuingia katika mambo ya haramu. Wala tataadhari, wala usije ukatoa udhuru bi annaha laylatan, ni usiku mmoja tu fil umri, katika umri wangu. Labda ni harusi yako umeolewa, alafu jamaa wakwambia dada zako ni hao wenye kurusha, sijui aitwa kurusha nini, akwambia sister, mtoto wetu, hebu panda jukwaa, panda nini mbele ya watu na watu wa kuchukua picha. Maskini ya Mungu, wewe waanza kucheza, huna adabu. Wewe ulikuwa sikiza darasa za Hanifia za nini, wacheza katika jukwaa, subhanallah, na watu wa kuchukua nini, na umevaa, hufai kuonekaniwa wewe. Ndio wengine husudiwa wiki hiyo hiyo mgonjwa akalazwa ICU. Kwa pamoja. Kwa hivyo hata kama wapenda mambo fulani na mchezo mchezo na nini na kuenjoy na kujivinjari, hilo lisikupelekee katika harusi yako au harusi ya mtu wako, basi ukaingia katika nini, fima haramahu Allah, ukaangukia yale ambayo Allah tabaraka wa taala amekuharamishia. Alafu huku asema mimi harusi yangu si ni usiku mmoja, ni leo tu, nitarudia wapi? Leo tu, hii ndio last. Usiseme maneno hayo, usiseme maneno hayo kabisa kabisa kabisa, kwa sababu ni maasia na umeanza harusi yako vibaya, umefungua maisha yako ya ndoa na nuksi. Hivi tulivyo hapa, kuna baadhi ya mama zetu labda na dada zetu bado wanacheza harusini. Wako mama yuko yoyote labda? Sidhani. Anaisikiza hizi darasa, mashehe tofauti tofauti wako. Haula wala quwwata illa. Afadhali tukafunga vitabu tukaenda zetu. Itakuwa faida gani sasa? Itakuwa faida gani? La haula wala quwwata. Ndio upate nini? Haulicheza sijui harusi ya nani, kacheza na ya nani, upata nini sasa? Alafu wewe kila ukiendelea ujue wewe wazidi kutisha, wazidi kufanyaje? Wewe sasa una watoto wawili watatu wacheza, bado una uzuri wewe. Uzuri wenyewe unatoka wapi? Wanasaikolojia wanasema mwanamume akishaingia miaka 25 kwenda juu, uzuri wake waanza kutoka. Akifika tena 35, akifika tena kama 40, sisi tena tunasema kwamba ni handsome. Forget about it. Kwisha sasa. Mafahamu? Na msichana mtoto wa kike, wanasaikolojia wenye elimu nafsi wanasema ni kuanzia hiyo miaka 7. Kwa pamoja miaka 7 kufika miaka mwisho kabisa 24. Akifikisha miaka 24 na yeye Baada anafikiri kwamba ni beautiful, hakuna. Akiingia 25, forget about it. Mafhumu? You are not yet beautiful. Wewe sasa una 32, beautiful wa wapi wewe? 32 meno ya mtu mzima huku na huku. Una uzuri wewe? 40, mtu 40 bado yuwacheza 36 years, 34, vipi wewe? Bila shaka una wazimu na maruhani. Ndivyo? Bado unasema huu wimbo fulani ukicheza wallahi hata sijui nifanye nini mimi. Ufanye nini? Hujui la kufanya, tubia kwa Allah tabaraka. Wallah, kuna nyimbo fulani zikiwekwa hapa watu watajisahau. Hivi hivi nimekaa hapa na Sheikh Bahiru aketi hapa na Abdulkadir Ustadh aketi hapa, tutashtukia watu wamesimama. Kweli au si kweli? Na mwingine ambaye hayuko basi, una wenye usingizi, usingizi utafanyaje? Utaruka. Subhanallah, nakumbuka siku nilipokuwa wapi. Wakumbuka nini? Kwanza Muislamu akija akikumbuka pale alipokuwa akikosea, yatakiwa awe na nadam, ajute, asikie uchungu, mimi nilikuwa nafanya nini, akili yangu nimeweka. Lakini wewe ukayaonea raha yale ya zamani ambaye yalikuwa ni maasi, wewe unea raha, nakumbuka Zanzibar, so what, chembelecho wazungu. Jamani, hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kupitia kwa Mama Aisha, na Mama Aisha aliolewa ni mdogo sana, miaka mingapi? 9 kaolewa. Annaha zaffat imra'atan, Mama Aisha zaffati imra'atan, alimwandaa bi harusi akampeleka kwa bwanake, ila rajulin min al-ansar, kupeleka kwa mumewe katika maansar. Tukasema sunna nzuri ni yule bi harusi apeleke kwa nani? Kwa mumewe baada ya ndoa. Haya, kuwe na watu ambao tukupeleke sunlight kwa mumeo, sio yule mume aje huko alafu watu wamsumbue, mimi ndio shangazi yake, nipe alfu zangu mbili, mimi ndio limlea, mimi ndio shosho yake nini. Ungekuwa kule akaletewa, ukaletewa, ungeyapata hayo. Ha, ingawa yafaa kwenda kama wanavyokwenda, lakini Mama Aisha alimwandaa bi harusi, kamtengeza inavyotakiwa kutengezwa kisheria, kampeleka kwa mume wake katika Ansar. Fakala nabiyullah, nabii wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mama Aisha, ya Aisha, ya Aisha, ewe Aisha, ma kana maakum lahu, hamkuwa na vitu vya kupumbaza. Bi harusi atakiwa afanywe vitu vya nini? Vya kupumbaza. Kupumbaza nini? Aambiwe maneno mazuri na aimbiwe nyimbo nzuri, aimbiwe na mdomo, sio kutuweka kinanda, sio kuweka nini? Kinanda na mabits ya du, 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 du. Tuko aimbiwe tu na midomo, maharusi wetu wazuri, mafhumu? Hapo hakuna kosa, lakini musical instrument ikiingia ishaleta mushkili. Kwa hiyo mtu akamwambia, nyinyi hamkuwa na vitu vya kumpumbaza biharusi akaona raha. Wanawake hupiga twari wakati binti wa Kiislamu anaolewa. Mwanamke akioa yuko katika harusi, twapiga twari, vitwari kidogo, ta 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 ta, namna hiyo. Sio matwari haya ya maulidi, ya maulidi hapana jamaa. Ulizeni mashekhe matwari gani? Sio ya maulidi, sio ya nini? Ha, yale ni ya maulidi. Kuna matwari ya harusi ya wanawake. Kisha Mtume akawaambia, fa innal ansara yujibuhumul lahu, kwa hakika maansar, watu wa Madina, wapenda sana mambo ya kupumbaza, kuimba na kuliwaza na kutia furaha katika nyoyo. Lakini mambo hayo yafanywe isipokuwa yasiwe yale ambayo yako kinyume na mafundisho ya nani? Na mafundisho ya Allah na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana jamaa? Kwa hivyo harusi ziko na zaendelea na zilikuwepo na zitakuwepo mpaka pale Allah atakapopenda. Jamani, tukienda katika harusi usijisahau. Wewe una heshima yako, waheshimiwa, ukaenda kucheza jukwani, ukaomba sijui wanahitaji wale wenye kuweka manyimbo wale. Oh, shaona maneno Hadithi nikiuliza lakini DJ asante. Mtu akainuka kabisa na 1000 asema huu wimbo urudiwe tena, naleta 1000. Fulani wa Sunlight njoo hapa katikati, sijui fulani wa wapi njoo, watu wengine hataki, sisi peke yetu. Haya, bismillah, on your marks, get ready, go basi. Na watu wafanyaje? Wallahi huwa sijui imani yako umeipeleka wapi na dini yako umeielekeza wapi. Kwa hivyo tuko harusini, tufanye yanayotakiwa kufanywa. Kuimba sawa sawa, kusema maneno mazuri sawa sawa. Faida ili ya hadithi hii, anna lahwa, hakika mambo ya kupumbaza na nyimbo ambazo hazina haramu ndani yake, fil ursi, katika harusi, minal umuri aljaiza, ni katika mambo ambayo yafaa, yajuzu, si haramu. Manake harusi si mazishi, watu waende wanyamaza, kila mmoja anuna nini, tuko harusini sisi. Harusini vipi? Harusi mahala pa kucheka, pa bashasha, pa kutabasam, pa furaha, lakini katika mipaka ya halali. Jambo lingine kwamba anna hadha lahwa linnisai khasa, mambo haya ni wanawake peke yao. Wanawake la yashtariku maahunna rijalu fihi, wanaume hawawi sehemu ile, hawaoni hata wale wanawake wafanya nini, ni wanawake peke yao, wao kwa wao, sawa. Na wanazungumza na kuimba nyimbo ambazo ni nzuri za mafunzo, za kuliwaza bi harusi. Sio kwamba wanaume nao wakaa pale alafu aona mke wa fulani yuwacheza yo katika mwanamume mwingine, can you clap, can you clap to her, pa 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 pa. Na wewe ukisikia hivyo ndio apanda ushetani, ndio apanda nini? Shetani, makosa. Kitoka hapo wafaa kutalikiwa, wafaa kufanyaje? Nenda zako. Kumbe wewe hujafika kwamba ni mtu ambaye uko katika ndoa. Ndugu zangu na dada zangu, kila tukienda hizo ndizo tulizojaliwa. Leo tumesoma ngapi hizo? Leo tumezisoma hadithi ngapi? 6. Zatosha hazitoshi? Zatosha. Zachosha? Wewe mimi nasikia zatosha. Zatosha. Zatosha, lakini hazi. Wallahi kitabu hiki muhimu si muhimu? Sasa tumefika hadithi ya ngapi? 65. Hizi 65 umefanyia kazi ngapi? Si hoja kufika 65 na 100 na 80. Ngapi umezifanyia kazi katika maisha yako? Haya, nenda ukifika nyumbani kama waandika, anza na hadithi ya kwanza uifanyie kazi. Angalia ya pili ni ipi ifanyie kazi, mpaka ufike hapa 60 na ngapi? Na 5 insha Allahu taala. Na tutasimama hapa. Kuna swali lolote? Tuombe dua tuondoke mpaka kesho insha Allahu taala, na darasa hili inshallah mpaka Jumatano. Nafikiri ndio ya mwisho au inayokuja itakuwa bado nyingine mbele. Inshallah Allah tujalie tumalize mwaka huu, mwakani tuchukue kitabu kingine inshallah. Naam.
Huyu binti ambaye hana tabia ya mume wake akamwozesha, je, ampaka apewe wapi? Mume wake ana dini, ana tabia, je, huyo mume anaelewa yeye?
Asante mama, uliza swala nzuri sana. Mtoto wa kike umeona kijana ana dini, ana tabia, wamuozesha, sitaki mimi, simtaki. Ukimuuliza, mimi nafikiria kuna mtu fulani. Huyo mtu fulani mwenyewe Ibilisi ana afadhali, Ibilisi ana. Sasa ni muache mwenyewe amejichagulia. Aljawabu la. Aljawabu mwambie, madamu umenikatalia mimi na mimi nimeona huyu kijana ana dini na ana tabia, na mimi sikubali, sikuozeshi huyu. Huyu hana tabia, huyu hana dini, hana maadili. Mwanangu wewe ni mdogo, utakwenda kujuta. Huyu si mtu, huyu si mtu. Na nyinyi watoto wetu jamani, ukiambiwa na mzazi achana na hili jitu, fanya nini? Achana nalo. Waulize wote hawa mama zetu ambao mmekaa nao kule, Mmekaa nao. Wallahi wale waliambiwa achana na fulani wakakataa wakanini mpaka wakaozwa shingo upande, na wenyewe wako hapo wajijua hawajijui, achana naye hakusikia. Wengi wao wajuta hawajuti? Wengi wao hujuta sana. Ningemsikiza mamangu, ningemsikiza babangu. Achana naye, Allah atakuletea kheri itakayokufaa duniani na akhira. Wacha kukazana naye, kwani unzaliwa naye wewe nawe? Wasikia yeye mtoto mdogo unzaliwa naye eh? Nikuone tena wewe ambua na usikii. Mkimwambia mtoto hasikii niiteni mimi, mafahamu? Nimchape mpaka alazwe hospitali, atashika adabu zake. Haifai, haifai. Kwa hivyo mtoto ikiwa amechagua wake, amekataa wako, na we ni mzazi, ushaona mengi, unaangalia mbele, ankataa mwache, simlazimishi. Anchagua wake mwangalie, ukiona hafai mwambie huyu hapana, huyu hapana, labda mwingine. Na usichoke kufanyaje? Kumtafutia pia. Jambo bora ni sisi wazazi kutafutia mabinti zetu nini? Waume wazuri, waume wazuri. Sio watoto wa siku hizi hawatafutiwi, mwafungulia watoto milango. Mpo? Wewe ukiona mtoto mzuri nenda uzungumze na wazazi wake muone itakuwaje. Inshallah atakataa wa kwanza, wa pili, siku nyingine wa sita atafanyaje? Atasema huyu sasa. Sawa, lakini umwambie wewe mwenyewe mtaka basi. Yatakayokupata mimi simo shauri zako. Simo, umo hivyo hivyo. Umo hivyo hivyo. Tuko jamaa? Haya. Inshallah Allah tuwafikie kila la khair. Watoto wetu Allah tabaraka wa taala wape akili za busara, na tuwaombea wapate waume ambao ni wa dini na wa akhlaq, na wawe ni wenye kuwaombea wazazi wao walio hai na hata wale waliokwenda mbele za haki ya Rabbal Alamin. Kila ambaye ana shida Allah tabaraka wa taala amuondoshee shida yake ya Rabbi, amtatulie matatizo yake. Ambaye mambo yake yamefunga, kila akifanya bidii hakujafunguka, Allah tabaraka wa taala amfungulie. Aliye na maradhi, na maradhi siku hizi ni mengi, aliye na maradhi anapata tabu, Allah tabaraka wa taala ampe tiba, amponeshe. Wagonjwa wetu walioko majumbani, Allah tabaraka wa taala awaponeshe ya Rabbal Alamin, na walioko mahospitali na walioko nje ya nchi wamekwenda kutafuta matibabu, Allah tabaraka wa taala awaponeshe ya Rabbal Alamin. Ndugu zetu waliokwenda safari za halali za umra na haya yaliyoko duniani hivi sasa, ya Rabbi tuwaomba wakubalie na uwarahisishie, na utupe amani katika nchi zetu, na utupe amani katika nchi za Kiislamu ya Rabbal Alamin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wa na'udhu bika min kulli sharrin ista'adhaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Antal musta'an wa ilaykal balagh, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ashfi mardana, Allahumma ashfi mardana, Allahumma ashfi mardana washfi marda almuslimin. Allahumma arham mautana, Allahumma arham mautana, Allahumma arham mauta almuslimin. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa qira'atana wa ibadatana ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa qina adhaban nar, wa qina adhaban nar. Sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ahsantum wa jazakumullahu khairal jaza.